Tunataka tuone wafugaji wa nchi hii, tunataka tuone wavuvi wa nchi hii, tunataka tuone wafugaji wa samaki wa nchi hii wanapata manufaa makubwa katika bidhaa wanazozizalisha. Tuna mifugo, tuna hifadhi za misitu, tuna hifadhi za wanyama. Hizi zote ni rasilimali za taifa, na lazima sisi wote tujue hivyo. Rasilimali za taifa hizi zote zina sheria zake. Sheria ya misitu inayolinda misitu ya Tanzania ni sheria namba 14 ya mwaka 2002. Sheria ya wanyamapori ni sheria namba 5 ya mwaka 2009. Pia ipo sheria nyingine mama ya mazingira. Hapa hatuko kuzuia mifugo isikamatwe, tuko kwenye kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa wa mifugo kukamatwa. Ikikamatwa mifugo lazima utaratibu wake ufuatwe kikamilifu. Maanake mpaka tunapofikisha kesi kwa wakili wa serikali tuwe tuhakikishe kwamba hatua zote za kukamata mifugo zimefuatwa. Kwa hiyo ni jukumu la maafisa mifugo wa kila eneo kuhakikisha kwamba mifugo inapokamatwa wanaenda moja kwa moja kwenye mifugo ilipokamatwa na kujua mifugo imekamatwa kwa tatizo gani na kuhakikisha kwamba haki za mifugo inayotakiwa kufuatwa zimezingatiwa. Tukigundua afisa wa serikali alikosea, alifanya makosa kwa kukamata mifugo kiholela, kwa kukiuka miiko iliyowekwa na sheria za mifugo na uvuvi, atakamatwa na kushtakiwa kwa kosa lake la kuhujumu mifugo na kuitendea haki mifugo isivyo kwa yeye binafsi.